Kidogo kabisa, kisa kidogo. Wakati wa utawala Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar wakati wa utawala wake Amirul Mu'minina, alikuja mzee na kijana wake. Kaja mzee na kijana kuja kumshtaki huyu kijana, mzee, mimi ni baba yake. Akasema ngoja kwanza, akamwita kijana, njoo kijana, wewe huyu baba yako na baba. Sasa kwa nini unakuwa usikii kila unaomba na baba yako? Akasema na mimi naomba nikuulize swala moja tu. Je, alaysa lilwaladi huquqan ala abihi, huquq ala abihi, yeye ya mimi? Sayyidina Umar ibn akasema naam, hapana, zipo nyingi. Mtoto akasema kwa mfano, akamwambia nitakutajia tatu. Akasema ya kwanza, an yantaqiya ummahu, jambo wajibu wa baba wa kwanza kabisa ni kumchagulia mtoto mama. Maanake ni kwamba unapotaka kuoa, chagua mwanamke aliyekuwa mwema, ambao unadhania huyu atakuja kuzaa, atakulea watoto wangu vizuri, nitapata watoto wema, atakuwa mwangalizi mwema. Kuchagua mwanamke mwema kumchagua mtoto, kumchagulia mtoto mama yake. Pili, wayuhsinu ismuhu, kumchagulia jina zuri, kuchagua jina zuri. Simite mtoto kijinga. Unamwita mtoto kijinga, maana kijinga cha moto, kijinga maana bwege. Unamwita mtoto mshenzi, unamwita mtoto sijui majina ajabu ajabu mengi yapo, haifai. Unamhakirisha mtoto kabla hajakuwa mkubwa. La tatu, Umar akasema wa yuallimuhu alquran, na kumfundisha Quran. Mambo matatu. Kijana akasema tena, Amirul Mu'minina, kama hayo mambo matatu nilotaja, kabla hujaendelea mbele, yote baba yangu hata moja mimi hajanifanyia. Sasa Umar akashangaa sana. Hajakuchagulia mama, hajakuchagulia mama, hajakupa jina jema, hajakusomesha Qur'an. Akasema ndiyo. Baba kimya kanyamaza. Akasema he, niambie. Akasema huyu babangu lam yaf'al shay madha, chochote katika hayo. Mama yangu mimi, amma ummi fa innaha zinjiya, mama yangu mimi alikuwa ni mtumwa mweusi. Kanat limajusi kabla abi, na alikuwa ni mtumwa wa majusi wale makafiri wa majusi wale, ndo alikuwa mama yangu mtumwa huko. Ati yeye hajaona mtu wa kumuoa ndizaliwe mimi mpaka mtu ambaye ni mtumwa, tena ni mweusi, tena ni mtu wenyewe ambaye kwamba anatoka katika watu ambao wanaabudu washirikina. Ndo mama yangu. Hakunichagulia mimi, hakuona muumini wa kumuoa, hakuona mtu mwema wa kumuoa, kaenda kachagua namna hii. Pili, jina alonipa Amirul Mu'minina, waqad sammani, amenita babangu juula, ai kanfasa, kalita mende. Yani mimi hapa naitwa mende jina langu. Hey, majina yote hujaona mende. Mende ndo kanita babangu, mimi jina langu mende. Sayyidina Umar akasema naam. Tatu, akasema lam yuallimani alquran, hajanifundisha Quran hata herufi moja. Sayyidina Umar sasa akamgeukia yule baba akamwambia, bwana wewe umekuja hapa, jita tashku uquqa ibnika, umekuja kushtaki mwanao anakutupa, lakini waqad aqaqtahu qabla an yaqika, mwanao wewe ndio umemtupa kabla hajakutupa yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana haki ya watoto wetu. Wengi tunateza katika mambo haya. Tusipoangalia itakuwa kwa sisi watoto ni sababu ya kwenda motoni. Narudia tena, tusipoangalia sifa hizi watoto wetu itakuwa ni sababu ya sisi mababa kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fala yu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, Muhammad, usishangae watu wana mali nyingi na watoto wengi. Innama yuridu Allahu, Mwenyezi Mungu kawapa hizo mali, kawapa na watoto, liyuadhibahum, ili wawaadhibishe, fi dunia, duniani, watazhaqa anfusuhum, wanawatoe roho zao, wahum kafirun, mpaka mwisho wa kufuru. Kwa hiyo mtoto, ndugu yangu, usiposimama kidete ukana sifa hizi, siku ya Kiyama atakuwa ni sababu ya kuharibika mambo yako.